Hii saa ndo bajeti ya Mwijaku, vitasa vyake vya mlango vyote.
Ile gorofa la Mwijaku vitasa vyake.
Ndo bajeti yake yote hii saa. Basi sijui mnapigaga kelele kumsikilizaga yule mtu wa nini? Mtu mjinga yule. Hii saa ndo bajeti ya vitasa vyake vyote na mlango. Bwana Mwijaku hii hapa.
Yaani milango na vitasa vyake vya ile gorofa lote.
Vyote ndo bajeti ya hii saa. Yote. Yaani ukikata tu hapa kipande, naona utatafuta njia ya kupitia. Uamini kwanza kama kidude umekishika.
Usije ukawa unatupiga kamba hiyo Doto.
Nikupiga kamba maisha yangu, siona sina elimu lakini naishi vizuri sana, nikuongope nini? Mimi maisha yangu ndo ya ukweli kushinda alosoma. Mwenye digrii anamsikiza mwenye zero, unasikia mashabiki hao. Maisha katalizi. Mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Fukara ashauriki, maskini hana kiapo. Ndo mimi hapa. Alizi ya mbambadu kipanda kiote. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. No, no jump jump no position. Who are you? Nilikuwa nasubiri watu sina hadi nao, sasa hivi watu wangu nina hadi nao. Acha bwana.
Hata siku hizi kumbe Kiingereza kinapanda bwana. Na umenishtua.
Zako. Mganga Mungu mitishamba imani.
Ulikuwa unaniambia sijasoma lakini nina hela, sijasoma lakini kumbe ngeli inapanda bwana.
Hakuna sofa. Asofa kafaa, wema akiba. Sio kashangaa nikaambiwa mimi mkuu wa mkoa. Shauri zako.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Karibu kwenye time nyingine ya Mastori ndani ya kamera ya Carrymastory TV. Dotto Magari influencer, moja kati ya kaka yetu ambaye mara kadhaa tumekuwa tukipata wasaa wa kuzungumza naye.
Jamani, kwani hamjazoea tu bado hii? Naona mshazoea hii.
Baada ya iftari juzi pale Ikulu bwana, hatujabahatika kupiga naye story, lakini leo tumebahatika kukutana naye hapa Mabibo sokoni.
Hiki mshazoea hii.
Kwanza nikajiuliza, Mabibo sokoni leo maskani mpya Dotto, inakuwaje? Kuuza Kinondoni.
Nimekuja kuuza vichwa vyangu vya Scania hivi. Tajiri yangu kanita. Ujue matajiri wako wengi na kila mtu ana biashara yake. Wengine wamewekeza kwenye nyumba, wengine wamewekeza kwenye kilimo, wengine wamewekeza kwenye uchawi. Sawa, wengine wamewekeza kwenye yani vitu vingi. Ujue hela ina mambo mengi, ndio kwambia hela mashetani. Sasa huyu tajiri yangu Mkinga kaekeza kwenye malori. Sawa. Hivi vichwa vya Scania vyote ni vipya hivi. Si hivi tuna vichwa na matela. Kwa hiyo tunauza. Kwa hiyo leo nimekuja kushinda huku nifanye biashara hii natangaza.
Ramadhani bwana ni mwezi wa mema na mwezi wa kusameheana. Tumeona juzi bwana kwenye iftari ile ambayo pia ulikaribia pale Ikulu, watu ambao mashabiki walikuwa wanaona kama wana ugomvi na nini, walishikana wakacheka pamoja na nini, ilichukua picha tofauti sana kwa wengi. Wengi wamependa, lakini wapo wachache ambao hawajapenda. Moja kati ya mtu ambaye nadhani unamfahamu kabisa pia ni Juma Lokole, kati ya watu wachache ambao wanasema wao hawajapendezwa na ile picha ya Diamond pamoja na Harmonize kukumbatiana na kucheka, kuonekana wana furaha tena pamoja. Kwako unaichukuliaje hii ukiona kama watu
Labda nataka akumbatiwe yeye. Huyo ulomtaja labda alikuwa anataka akumbatiwe yeye. Sasa watu wamepetana mambo yaishe. Wewe kwa nini unanuna? Basi ndio kwa anataka watu wamuage wampe I love you. Wampe I love you. Si unajua neno lile la siri I love you. Ulikuwa na ile kumbatiwe wewe upewe I love you.
anasema bila unafiki yeye hajapenda Dotto.
Ndio hivyo, labda alikuwa anataka yeye apewe I love you. Kwa sababu watu wanataka kuleta amani, hela iwepo. Wewe kwa nini unataka kufanya ugumu wa hela? Eh? Kwa nini unataka kufanya ugumu wa hela? Watu wote wamefurahi ujue kwenye dunia. Hawa wasiopenda wanaopenda contract, wanaopenda labda kiki. Sio, umenielewa eh?
Lakini hata wewe kile kitendo kimekufurahisha.
Kimenifurahisha watu wapatane, mzunguko wa hela uwepo. Sawa, watu wasigombane gombane. Sawa. Watu kupatana ndo maisha, ajira zinakuwepo. Sawa. Maisha yanaendelea. Sasa sijui wewe mwenzenu, maana wewe mwenzio yule. Watu wa miruzi. Maana unaniuliza maswali ya kijinga.
Dotto, sasa na mimi unaniweka kwenye lile kundi.
Ah, sijui, si ndio wenye majina yenu hayo. Jamani mtusamee wenye majina watu Fudenke. Ujue jina moja limeharibu majina kibao ya watu.
Watu wanatamani pia wakuone siku moja wewe na Baba Levo bwana.
Kufanya nini?
Kipeana mikono.
Mikono ya nini? Samahani bwana. Wewe umechoka kunioji nini? Nitatupa maiki yako kwenye fuso hili.
No.
Nitaitia maiki yako kwenye skani hapo.
Watu wanatamani siku moja waone picha ya kwako wewe na Baba Levo bwana.
Ya nani bwana? Samahani bwana. Ah. Mbona kunitoa kwenye mudi? Ndo nani?
Ikitokea mmekutana pamoja utapishana naye.
Ndo nani? Nikutane naye wapi?
Kwenye harakati za maisha.
Harakati gani za maisha? Mi dalali nauza magari.
Atakuja ofisini kununua gari.
Magari yako sehemu mingi akanunua. Usiwa anakopeshwa kwenye makampuni huko. Aje kufanya nini? Mi jump jump no position who are you kazi zangu. Sasa yeye si waajiriwa wale. Mi wa nini watu kama wale?
Sasa si ndio atataka kibini ili.
Mi sijasoma, nitakaa na watu waliosoma. Mi sijasoma, nitakaa na watu waliosoma. Wewe mwenyewe umefanya bahati mbaya ukaa na mimi sisoma. Nimekupa air time tu. Sijui unanielewa. Na mimi ndo nakufanyia unalipwa mshahara. Mwandishi wa habari mmoja kunioji Dotto Magari kunichukulia interview. Bwana ulichokiacha. Jamani tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Kizimkazi kwa kile anachokifanya kwenye nchi yetu, kwenye jamhuri yetu. Asante mama, mitano tena 2025. Ndio uliacha. Angalau nyewe mnaambiwa sijui msiingie kwenye siasa, lakini wewe ni kula ya mheshimiwa. Wewe yote hizi zote kula za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Sawa? Hao watu wote walionizunguka mimi kuniangalia ndio kula za Mheshimiwa Rais. Sawa?
Mama amesema watoto wote ni watoto wake.
Ndio hivyo, ndio maana nakwambia hizo zote kula za mheshimiwa. Na mama lazima aseme hivyo, wote ni watoto wake, kwa sababu kuna watu wanalitumia jina la mama vibaya, watu wanatapelia, watu wanawatisha watu. Mtu anaenda kula bure kwenye mgao ukiuliza Kizimkazi. Watu wanafanyia matukio ukiuliza Kizimkazi. Mtu anadhulumu na ulia daladala alipi, ukiuliza akigeuka kichogo kirefu Kizimkazi. Kwa hiyo watu mnalitumia jina la mama vibaya, ndio maana mama kakanusha hana makundi. Mama na watoto wote ni watoto wake. Ukifanya kazi vizuri atakupenda, ukifanya kazi vibaya atakuchapa bakola. Kwa hiyo naomba jamani, mnalitumia jina la rais mlitumie vyema, uwaledi usimame, msiharibu uwaledi. Sawa? Na kwa nini umtaje kila saa mama? Unamtaja kwa yapi? Tunamtaja sisi, na si hatumtaji mama si kwa nini, tunataja chama. Sawa? Maana chama ndo kinachokuwepo, ndo kinachokulinda, ndo kinachotuongoza. Kwa hiyo kila nikifanya biashara yangu lazima nitaje chama. Chama ndo mama, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Kwa hiyo sisi tuacheni watu walia chini, sisi tunalindwa na chama. Nyie wengine sasa mnajifanya chama mnakijua sana, mnakiharibu. Mnatumia jina la mheshimiwa vibaya. Sawa, maana msikanushe Dotto Magari, mama ana mama wote watoto wake wote, walokuwa jela, walokuwa Muhimbili, wote watoto wa Rais Mama Samia. Sawa, labda nikutambulisheni walokuwa vijijini, walokuwa wanakata mkaa, walokuwa kwenye mateso huko majela Ulaya, wote watoto wa Rais Mama Samia.
Maana watu wanasema bwana umekatwa ngebe juzi kwamba ulikuwa ujumbe wako.
Huo ujumbe sio wangu, wa huko watu wajua wanalitumia jina vibaya. Mimi sijaajiriwa serikalini. Mimi mtafutaji achoki, jampu jampu no position. Mimi nina miradi yangu. Mimi na kwanza ninavyomtaja mama nakisifia chama, nataja chama, chama ndio kinatuongoza. Kwa hiyo lazima chama, nani mwenye chama? Mama. Hao wengine ndio wanaharibu, hawajui sio wanamtaja mama kivipi. Wanatapelia, wanaenda kwa mantilio, wakila wakimaliza, oh, Kizimkazi. Kwenye madadala tu wanauli, oh, Kizimkazi. Mnaenda kutapeli watu, oh, Kizimkazi. Mbadilike, mkikaa mabao kinywa waini ya mtu, oh, Kizimkazi. Jamani, Kizimkazi ndio yuko kila sehemu. Acheni bwana. Kwenye kamari mkipigwa huko mkikabwa, oh, Kizimkazi. Si unasikia na wengine. Oya, mama hataki, mama wote watoto wake, hao wote unaona kula za mheshimiwa rais. Wote ni watoto wake. Kwa hiyo naona tulitumia jina la mama vizuri jamani. Sawa.
Watu wanasema hujasoma lakini una hela, hujaajiriwa serikali, huna mshahara. Kwenye maisha yako ya utafutaji ya kila siku kwa mwezi una mshahara.
Tengua kauli, mimi nina mshahara, nauza magari.
Unauza magari. Kwa mzunguko wako wa mwezi mzima kama shilingi ngapi unakuwa nayo?
Natangaza matangazo marketing, nahamasisha watu wakanunue biashara ya mtu. Tayari kazi nalipwa mshahara. Tengua kauli wewe.
Kwa mwezi huo unaingiza kama shilingi ngapi?
Sitaki niseme mimi maskini mzalamu. Kwanza kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Mtu anaosema kipato chake huyo muongo. Na hayuko sawa kiakili wala kiubongo.
Lakini mbona unataja kwamba una magari manne matano?
Lazima nitaje, si mali hizo watoto wazijue mapema. Wewe una akili, wewe unizidi elimu dunia.
Sasa mbona unatangaza?
Natangaza mali zangu watoto wajue mapema.
Sasa pesa mbona hutaki kuambia unamiliki shilingi ngapi?
Pesa kwani zinatangazwa? Pesa ziko kila sehemu. Wao wenyewe watoto wangu wana pesa. Si wanaamka asubuhi wanaenda kusoma huko. Wanaenda kutafuta, wanaokota barabarani, wanapewa na watu. Mtoto wa Dotto. Pesa itangazagwi. Mali ndo zinatangazwa. Na nyumba mbili watoto zangu, na magari matatu, na minazi miwili, na mashamba mitatu, wajomba zako wawili wana mishipa. Maisha yanaendelea.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.